Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad. Salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimna binuri alfahmi wa tuwaddih lana ma ashkala hatta ufhima innaka ta'lamu wa la na'lamu innaka 'allamul ghuyubi. Leo tutakachojifundisha ndugu Waislamu ni kuswali swala ya kukamatwa jua na mwezi au mwezi na jua.
Leo tutakachojifundisha ndugu Waislamu ni kuswali swala ya kukamatwa jua na mwezi au mwezi na jua.
Jana tulieleza kwa ufupi na leo inshallah tutaeleza kidogo na kesho tutamalizia kidogo.
Tulieleza kwa ufupi, na leo inshallah tutaeleza kidogo tutamalizia kidogo.
Kwa kuwa dakika zetu ni 20, basi tutaeleza kwa dakika hizo hizo.
Kwa kuwa dakika zetu ni 20, basi tutaeleza kwa dakika hizo hizo.
Tunawaeleza Waislamu haya na kuwafahamisha haya.
Tunawaeleza Waislamu haya kuwafahamisha haya.
Sisi kama walimu wa dini tunajitoa dhima mbele ya Mungu.
Sisi kama walimu wa dini dhima mbele ya Mungu.
Ikitokea Muislamu ametoka akaenda kufanya yasiyo mafundisho ya dini, akaenda kushirikiana na wasio Waislamu,
Muislamu ametoka akaenda kufanya yasiyo mafundisho ya dini, akaenda kushirikiana na wasio Waislamu,
akaenda kucheza na kusherekea kukamatwa jua na mwezi, sisi dhima hatuna, kwa sababu tumemwekea darsa na tumewaelekeza.
akaenda kucheza na kusherekea kukamatwa jua na mwezi, dhima hatuna, kwa sababu tumewekea darasa na tumewaelekeza.
Sisi tunajitoa dhima mbele ya Mungu.
Dhima mbele ya Mungu.
Sasa na nyinyi mnawajibika kuyasikiliza na kuyafata maelekezo yaliyopokelewa kutoka kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa na nyinyi mnawajibika na kuyafata maelekezo yaliyopokelewa kutoka kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo tunaanza.
Kwa hivyo tunaanza.
Wayusalli likusufi shamsi wa khusufi alqamari,
Wayusalli shamsi wa qamari,
tunatakiwa tusali jua linapokamatwa na mwezi au mwezi unapokamatwa na jua, rakaataini, rakaa mbili.
tunatakiwa tusali jua linapokamatwa na mwezi au mwezi unapokamatwa na jua, rakaataini, rakaa mbili.
Fi kulli rakaatin qiyamani, katika kila rakaa moja kuna visimamo viwili.
Fi kulli rakaatin qiyama, kila rakaa moja kuna visimamo viwili.
Na jana tulifanya zoezi la kuonesha namna gani kuna visimamo viwili, na inshallah tukimaliza darasa pia tutafanya zoezi la kuonesha visimamo viwili vikoje vya swala hii.
Na jana tulifanya zoezi namna gani kuna visimamo viwili, na inshallah tukimaliza darasa pia tutafanya zoezi la kuonesha visimamo viwili vikoje vya swala hii.
Yutilu alqiraat fihima, kisomo kitakachosomwa katika swala hii kiwe ni kirefu, fihima, katika rakaa hizi mbili, duna sujudi, lakini sijida sio ndefu.
Yutilu alqiraat fihima, kisomo kitakachosomwa katika swala hii kiwe ni kirefu, fihima, katika rakaa hizi mbili, sujudi, lakini sijida sio ndefu.
I'lam, fahamu ewe Muislamu, anna alkusufa wal khusufa, kwamba neno kusuf na khusuf yutlaqu ala shamsi wal qamari jami'an, matamko haya yanatumiwa pale jua linapokamatwa na mwezi au mwezi unapokamatwa na jua.
Fahamu ewe Muislamu, anna kusufa, kwamba neno na khusuf yutlaqu ala shamsi wal qamari jami'an, matamko haya yanatumiwa pale jua linapokamatwa na mwezi au mwezi unapokamatwa kama linaweza kutumiwa moja tu, kusuf likatumika upande zote mbili.
Ima linaweza kutumiwa moja tu, kusuf likatumika upande zote mbili. Tunasema,
Tunasema,
anasema kama qalahu al-Jauhari, kama alisema al-Jauhar ni mtaalamu wa lugha ya Kiarabu, anasema anna al-kusufa lishamsi, tamko kusuf litumike kwamba jua ndio lililokamatwa, wal khusufa lilqamari, ama khusuf litumike kwamba mwezi ndio uliokamatwa.
kama qalahu al-Jauhari, lugha ya Kiarabu, anasema anna al-kusufa lishamsi, tamko kusuf litumike kwamba jua ndio lililokamatwa, kusufa lilqamari, ama kusuf litumike kwamba mwezi ndio uliokamatwa.
Wasalatu lahuma, na kusali swala ya kukamatwa jua na mwezi au mwezi na jua, sunnatun, ni sunna tena muakkad,
Wasalatu lahuma, na kusali swala ya kukamatwa jua na mwezi au mwezi na jua, sunnatun, ni sunna tena muakkad,
ni sunna liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kufuatia maelezo na maelekezo aliyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ni sunna kaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kufuatia maelezo na maelekezo aliyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema inna shamsa wal qamar, shamsa wal qamara la
Anasema inna shamsa wal qamar, inna shamsa wal qamara la yankasifani limauti ahadin, hakika jua na mwezi
yankasifani limauti ahad, hakika jua na mwezi
moja katika hili hakishikwi kimoja katika hivi kwa sababu ya kufa mtu fulani.
moja katika hili hakishiki kimoja katika hivi kwa sababu ya kufa mtu fulani.
Sio siku ikitokea kwamba jua limekamatwa au mwezi umekamatwa, basi labda kuna sababu ya mtu fulani amekufa ndio Mtume anakataa.
Sio siku ikitokea kwamba jua limekamatwa au mwezi umekamatwa, basi kuna sababu ya mtu fulani amekufa ndio anakataa.
Wala lihayatihi, wala sio kwa sababu ya kuzaliwa fulani ndio kwa sababu jua limekamatwa.
Wala lihayatihi, wala sio kwa sababu ya kuzaliwa fulani ndio kwa sababu jua limekamatwa.
Hapana.
Hapana.
Fa idha raaitum dhalika, mtapoona kuwa jua limekamatwa au mwezi umekamatwa, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasallu, swalini, wad'u Allah ta'ala, muombeni Mwenyezi Mungu mtukufu.
Idha raaitum dhalika, mtapoona kuwa jua limekamatwa au mwezi umekamatwa, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swalini, wad'u Allah ta'ala, muombeni Mwenyezi Mungu mtukufu.
Hadithi hii kaipokea al-Imamu al-Bukhari wal-Imamu Muslim, na Imam Muslim peke yake kapokea, anasema ud'u Allah wa sallu hatta yankashifa ma bikum, muombeni Mwenyezi Mungu na mswali mpaka jua liachiwe.
Hadithi hii ipokea al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim. Imam Muslim kapokea, anasema Allah wasallu hatta yankashifa ma bikum, muombeni Mwenyezi Mungu na mswali mpaka jua
Na mwezi, au mwezi uachiwe na jua.
Na mwezi uachiwe na jua.
Namna ya kuiswali kuna urefu na ufupi.
Namna ya kuiswali kuna urefu na ufupi.
Tunaeleza hapa kwa ufupi kidogo.
Tunaeleza hapa kwa ufupi kidogo.
Thumma aqalluha, uchache ukuiswali, an yuhrima biniyati salati alkusufi, ni mswaliji anuie kuhirimia katika sala ya kukamatwa jua na mwezi.
Aqalluha, uchache kuiswali, yuhrima biniyati salati al-kusuf, mswaliji anuie kuhirimia sala ya kukamatwa jua na mwezi.
Wa yaqra'u al-Fatiha, akishahirimia atasoma alhamdu, akishamaliza kusoma alhamdu atasoma sura nyingine, wayarka'u, na atarukuu.
Wa yaqra'u al-Fatiha, akishahirimia atasoma alhamdu, akishamaliza kusoma alhamdu atasoma sura nyingine, wa yarka'u, na atarukuu.
Thumma yarfa'u, kisha atanyenyuka kutoka katika rukuu, hasemi sami Allahu anasema Allahu akbar, fayaqra'u al-Fatiha, atarudi asome alhamdu tena, alafu anasoma sura nyingine.
Thumma yarfa'u, kisha atanyenyuka kutoka katika rukuu, asemi sami Allahu anasema Allahu akbar, fayaqra'u al-Fatiha, atarudi asome alhamdu tena, alafu anasoma sura nyingine.
Thumma yarka'u, kisha anarukuu thania, na rukuu ya pili kwenye rakaa moja.
Thumma yarka'u, kisha anarukuu thania, na rukuu ya pili kwenye rakaa moja.
Thumma yarfa'u, kisha atanyenyuka, ndio anakwenda kwenye samia Allahu liman hamida, wa yatma'inna, na hapo atatulizana.
Thumma yarfa'u, ndio sami Allahu liman hamida, yatma'in, na hapo atatulizana.
Thumma yasjud, kisha atasujudu.
Thumma yasjud, kisha atasujudu.
Fahadhihi, haya tuliosema ndiyo rakaa moja.
Fahadhihi, haya tuliosema ndio rakaa moja.
Thumma yusalli thania, kisha ataswali rakaa ya pili hivyo kadhalika hivyo.
Thumma yusalli thania, kisha ataswali rakaa ya pili hivyo kadhalika hivyo.
Fahiya rakaatani fi kulli rakaa.
Fahiya rakaatani fi kulli rakaa.
Hivi ni anasema fahiya rakaatani, hizi ni rakaa mbili.
Hivi ni fahiya rakaatani, hizi ni rakaa mbili.
Fi kulli rakaatin, katika kila rakaa moja, qiyamani, kuna visimamo viwili, wa rukuani, na kuna rukuu mbili.
Fi kulli rakaa, kila rakaa moja, qiyamani, kuna visimamo viwili, wa rukuani, na kuna rukuu mbili.
Wa yaqra'u al-Fatiha fi kulli qiyam, na atasoma surati al-Fatiha katika kila kisimamo.
Kulli qiyam, na atasoma al-Fatiha katika kila kisimamo.
Falau istamarra al-kusufu, sasa
Istamarra al-kusufu, sasa
kukamatwa kwa jua kutaendelea, kama kutaendelea na tusha sali, fahal yazidu ruku'an thalithan, je ataongeza rukuu ya tatu?
kukamatwa kwa jua kutaendelea, kama kutaendelea tusha fahali yazidu rukuan thalithan, je ataongeza rukuu ya tatu?
Wajahani as-sahihu la yajuzu kasairi salawat, kauli sahih hairuhusiwi kama swala zingine huruhusiwi kuongeza rukuu, na hapa hairuhusiwi.
La yajuzu kasairi salawat, kauli sahihi hairuhusiwi kama swala zingine huruhusiwi na hapa hairuhusiwi.
Wa kama la yajuzu ziyadatu ruku'i thalith, kama ilivyokuwa hairuhusiwi kuongeza rukuu ya tatu, la yajuzu naqsu ruku'i, hairuhusiwi kupunguza rukuu, lau hasala linjilau, kama itatokea jua kuachiwa.
Kama la yajuzu ziyadatu rukui thalith, kama ilivyokuwa hairuhusiwi kuongeza rukuu ya tatu, la yajuzu naqsu rukui, hairuhusiwi kupunguza rukuu. Lau hasala injilau, kama itatokea kuachiwa.
Yani tunasali
Tunasali
na hii ya tarehe mbili, namna ya wataalamu wamesema kwamba itakuwa dakika 6 kitu kama hivi, tutakuwa katika kiza dakika 6 na sekunde kama 22.
na hii ya tarehe 2, namna ya wataalamu wamesema kwamba itakuwa dakika 6 kitu kama hivi, tutakuwa katika kiza dakika 6 kama 22.
Sasa ikitokea ndo tunaswali, tumo ndani ya swala, jua limeachiwa, utaratibu utaendelea vile vile, tukamilishe, sio kama utapunguza.
Sasa ikitokea ndio tunaswali, tuko ndani ya swala, jua limeachiwa, utaratibu utaendelea vile vile, tukamilishe, sio kama utapunguza.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Utaratibu utaendelea hivyo hivyo, huruhusiwi kupunguza.
Utaratibu utaendelea hivyo hivyo, huruhusiwi kupunguza.
Walau sallama min as-salati wal-kusufi baqi, kama tuliswali na tukatoa salamu na kushikwa jua na mwezi bado linaendelea, falaisa lahu an yastaftiha salatan ukhra, hairuhusiwi kuanza tena swala nyingine, yani uswali tena swala ya kukamatwa jua na mwezi tena ya pili.
Walau sallama min as-salati wal-kusufi baqi, kama tuliswali na kutoa salamu na kushikwa jua na mwezi bado linaendelea, falaisa lahu an yastaftiha salatan ukhra, hairuhusiwi kuanza tena swala nyingine, swali tena swala ya na mwezi tena ile ile mlioswali inatosha.
Ile ile mlioswali inatosha. Tunaelewana?
Tunaelewana?
Kwa hiyo tusia, mbona halijaachiwa tuswali tena?
Kwa hiyo mbona halijaachiwa tena?
Si mnanielewa Waislamu?
Mnaelewa Waislamu?
Ehe. Haya. Pia ni sunna swala hii iswaliwe kwa jamaa.
Pia ni sunna swala hii iswaliwe kwa jamaa.
Wayambaghi, yatakikanwa ayuharridhahum ala al-i'taqi was-sadaqa, yatakiwa siku hii tunahimizwa kutoa sadaka,
Wayambaghi, yatakikanwa yuharridhahum al-i'taqi was-sadaqa, yatakiwa siku hii tunahimizwa kutoa sadaka,
wayuhadhiruhum al-ghafala wal-ightirar, na tunatakiwa tujihadhari sana na kuhadaika na kughafilika na hii dunia ikatudanganya.
wayuhadhiruhum al-ghafala wal-ightirar, tunatakiwa tujihadhari sana na kuhadaika na kughafilika na hii dunia ikatudanganya.
Kwa hivyo pia ni mambo ambayo yanatakiwa sana.
Kwa hivyo pia ni mambo ambayo yanatakiwa sana.
Ikiwa imetokea jua limekamatwa, basi tunatakiwa tutoe sadaka.
Ikitokea jua limekamatwa, basi tunatakiwa tutoe sadaka.
Kama kuna mtu ulikuwa huelewani naye, basi kama kuna mtu alikuwa umemdhulumu chake, mrejeshee.
Kama huelewani naye, basi mrejeshee.
Hayo ni makosa.
Hayo ni makosa.
Tunatakiwa kila mmoja haki yake rudi, alafu ndio tuswali ibada hii ya kukamatwa jua na mwezi.
Kila mmoja haki yake rudi, alafu ndio tuswali ibada hii kukamatwa jua na mwezi.
Sasa haya tumeeleza kwamba
Sasa haya tumeeleza kwamba
unaweza kusoma sura yoyote.
unaweza kusoma sura yoyote.
Jana tulieleza kwamba sura ni ndefu, Suratul Baqara, sio?
Jana tulieleza kwamba sura ni ndefu, Suratul Baqara, sio?
Naam, ilivyothibiti kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Suratul Baqara kweli?
Naam, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam Suratul Baqara kweli?
Ilivyothibiti ni Suratul Baqara.
Thibiti ni Suratul
Isomwe yote.
Isomwe yote.
Anasema wal akmalu fi hadha, ukamilifu katika hili ya swala hii, an yaqra fil qiyam al awwali, anatakiwa asome kwenye kile kisimamo cha kwanza, baada al-Fatiha, baada alhamdu, wama yustahabu min al-istiftahi wa ghairihi, na yale ambayo ni sunna kama dua za ufunguzi wa swala na mengine, inatakiwa ni sunna isomwe Suratul Baqara.
Anasema wal akmalu fi hadha, hili ya swala hii, an yaqra fi qiyam al-awwal, anatakiwa asome kwenye kile kisimamo cha kwanza, baada al-Fatiha, baada alhamdu, wama yustahabu min al-istiftahi, na yale ambayo ni sunna kama dua za swala na mengine, inatakiwa isome Suratul Baqara.
Suratul Baqara ni juzuu ngapi?
Suratul Baqara ni juzuu ngapi?
Juzuu 3.
Juzuu 3.
Hivyo ndio ukamilifu wa swala hii.
Hivyo ndio ukamilifu wa swala hii.
Alafu
Alafu
fa illam yuhsinuha qaraa biqadriha, kama sura hii huyo imamu wenu haiwezi kuisoma vizuri, au ni wewe huwezi kuisoma vizuri, basi utatakiwa usome sura zengine kwa kiwango kile cha juzuu 3, juzuu zengine unazozi.
fa illam yuhsinuha qaraa biqadriha, kama sura hii huyo haiwezi kusoma au ni wewe huwezi kusoma vizuri, basi utatakiwa usome sura zingine kwa kiwango kile cha juzuu 3, juzuu zingine unazo.
Mfano juzuu za hii juzuu za huku mwanzo kuanzia Suratul Baqara huzijui vizuri, lakini juzuu kuanzia Ahqaf huku juzu amma, juzu ya Tabaraka, juzu ya Qad Samia unaziweza vizuri, basi rakaa moja utaandike juzu ya Qad Samia, juzu ya Tabaraka, juzu ya juzu amma.
Mfano juzuu za za huku mwanzo Suratul Baqara huzijui vizuri, lakini juzuu kuanzia Ahqaf huku juzu amma, Tabaraka, unaziweza vizuri, basi rakaa moja utaandike Samia, Tabaraka,
Juzu ngapi?
juzu ngapi?
Ndo sawa na Suratul Baqara kule.
Sawa na Suratul Baqara kule.
Haya,
Haya,
wa fil qiyami thani, ama kile kisimamo cha pili, sura ya pili, kisimamo cha pili, kamiatai ayatin minha, anatakiwa usomwe aya angalau 100 kama za Suratul Baqara.
wa fil qiyam thani, ama kile kisimamo cha pili, rakaa ya pili, kisimamo cha pili, kamiatai ayatin minha, anatakiwa usome aya angalau 100 kama za Suratul Baqara.
Wa fil qiyami thalithi, na kisimamo cha tatu, yaqra'u qadra 150 aya, atasoma kwa kiasi cha aya 150.
Qiyam thalithi, kisimamo cha tatu, yaqra'u qadra 150 aya, aya 150.
Wa fi rabi qadra 100, na rakaa ya nne nini ile kisimamo cha nne atasoma kiasi cha kama aya 100.
Fi rabi qadra 100, rakaa ya nne kiasi aya 100.
Kadha rawahu Sheikhan, hivi ndivyo alivyopokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim kutoka kwa Saidina Muhammad sallallahu alaihi.
Kadha rawahu Shaykhan, hivi ndivyo Bukhari na Imam Muslim kutoka kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lilipotokea tukio kama hili wakati wa Mtume, Mtume alisoma Surat al-Baqara mwanzo mwisho,
Ilipotokea tukio kama hili wakati wa Mtume, Mtume alisoma Suratul Baqara mwanzo mwisho,
kisha akarukuu akasema Allahu Akbar, akasoma tena sura nyingine kiasi kama tulivyoeleza.
kisha akarudi akasema Allahu Akbar, akasoma tena sura nyingine kiasi kama tulivyoeleza, lakini uchache tunaweza kusoma uwezo wetu kama tunaweza amma yatasaaluna mwanzo mpaka mwisho, wanaziati mwanzo mpaka mwisho, abasa sawa, huwa ni kwa uchache, lakini usunna unavyotakiwa ni hivi.
Lakini uchache tunaweza kusoma uwezo wetu kama tunaweza ni amma yatasaaluna mwanzo mpaka mwisho, wanaziati mwanzo mpaka mwisho, abasa idha shabaha, sawa, huwa ni kwa uchache, lakini usunna unavyotakiwa ni hivi. Tunaelewana Waislamu?
Tunaelewana Waislamu?
Kwa hivyo
Kwa hivyo
utaratibu ni huu. Kama itatokea hiyo tarehe 2, inshallah tutaswali hapa.
utaratibu kama itatokea hiyo tarehe 2 inshallah tutaswali hapa.
Kesho tutazungumzia inshallah masala ya hutuba, kwamba hii swala ikishaswaliwa panatakiwa pasomwe hutuba mbili kama hutuba za swala ya Ijumaa au swala ya Idi.
Kesho tutazungumzia masala ya hutuba. Hii swala ikishaswaliwa panatakiwa pasomwe hutuba mbili kama hutuba za swala au swala ya Idi.
Lakini kwa kumalizia,
Lakini kumalizia,
katika madhhabi ya
katika madhhabi ya
Imamu Abi Hanifa, wao wamekwenda na kutufahamisha kwamba
Imamu Abi Hanifa, wao wamekwenda na kutufahamisha kwamba
zile rukuu mbili, yani rakaa moja kuwe kuna rukuu ngapi tumesema?
zile rukuu mbili, yani rakaa moja kuna rukuu ngapi tumesema?
Mbili, sio?
Mbili, sio?
Katika madhhabi ya Imam Abi Hanifa, unaswali kama swala ya asubuhi au kama swala ya Idi tu, hakuna rukuu mbili katika madhhabi ya Imam Abi Hanifa.
Katika madhhabi ya Imam Abi Hanifa, swali kama swala ya asubuhi au kama swala ya Idi tu, hakuna rukuu. Katika madhhabi ya Imam Abi Hanifa, lakini madhhabu Shafi'i, madhhabu Malik, madhhab ya Imam bin Hanbali, uswali kwa kurukuu, rukuu ziwe mbili katika kila rakaa na visimamo viwe viwili katika kila rakaa.
Lakini madhhabu Shafi'i, madhhabu Malik, madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbali, uswali kwa kurukuu, rukuu ziwe mbili katika kila rakaa na visimamo viwe viwili katika kila rakaa. Na ushahidi wao ni hii hadithi tuliyosoma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha kwamba kisimamo cha kwanza utasoma hivi, kisimamo cha pili baada ya kutoka kwenye rukuu utasoma hivi, utakwenda itidali, utakwenda kusujidi kama tulivyoeleza.
Na ushahidi wao ni hii hadithi tuliyosoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha kwamba kwanza utasoma hivi, kisimamo cha pili baada ya kutoka utasoma hivi, utakwenda itidali, utakwenda kusujudi kama tulivyoeleza.
Kwa hivyo ni maudhi khilaf katika masala haya.
Maudhi khilaf masala haya.
Endapo utasikia tuswali kawaida, basi ni madhhabi ya Imamu Abi Hanifa.
Endapo ni kawaida madhhabi ya Imamu Abi Hanifa.
Endapo utasikia tunatakiwa tufanye kama hivi tulivyoeleza, ni madhhabi ya maimamu wangapi?
Endapo utasikia madhhabi ya maimamu wangapi?
Wote wameelewa kutoka kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wote wameelewa kutoka kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtu asitoke akasema kwani tumeachiwa madhehebu, tumeachiwa Qur'ani na hadithi?
Asitoke akasema kwani tumeachiwa madhehebu, tumeachiwa Qur'ani na hadithi.
Tumeachiwa Qur'ani na hadithi kwa uelewa wa wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tumeachiwa Qur'ani na hadithi kwa uelewa wa wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo uelewa wako wewe tutautia saini kwamba uko sawa sawa.
Kwa hiyo uelewa wako wewe utautia saini kwamba uko sawa sawa, umefanana na wapi?
Umefanana na wapi? Umefanana na alimamu Malik, umefanana na alimamu Shafi'i, umefanana na alimamu Abi Hanifa, au umefanana na alimamu Ahmad ibn Hanbal?
Umefanana na Imamu Malik, umefanana na Imamu Shafi'i, umefanana na Imamu Abi Hanifa, au umefanana na Imamu Ahmad ibn Hanbal?
Ikiwa umefanana na wale, basi hatuna hata tatizo, hatuna tatizo, hatuna magomvi.
Umefanana na wale, hatuna hata tatizo, hatuna magomvi.
Wallahu a'la wa alam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ala walam, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Kesho itakuwa ni hutuba Ya jambo hili.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kesho itakuwa ni
Leo tunaishia hapa insha Allah. Kama kuna mtu ana swali tunamruhusu aulize, lakini kabla ya kuuliza narudia tena kufanya zoezi la jana. Sawa jamani? Subiri kidogo alafu tutaondoka.